Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati alislam wa wajaba alaina ta'allam ma hitaju fil ahkam wa salatu wassalamu ala habibana sayyidina awwal wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watazamaji, wafuatiliaji wa Nadua Online TV, shukrani za dhati kabisa ziende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimfikie mwalimu wa umma, kiongozi wetu, habibi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sote ambao wenye kufata suna zake kwa vitendo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutabanaisha mwenye kumhitaji Mwenyezi Mungu ama mwenye kupenda Mwenyezi Mungu basi na hamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika aya nyingine akasema kwa yale ambayo Mtume ametukataza nayo, na basi na sisi tujitahidi tuyahache, na yale ambayo ametuamrisha basi tuwafate. Sasa kwa lengo mimi na wewe tuzidi kukaa katika mstari ili Mwenyezi Mungu atupe rehema zake, na insha Allahu Taala tuingie Jannatul Firdausi kwa baraka zake na kwa huruma yake Mwenyezi Mungu. Kwa kule mtu mwenye kuwa na bidii, hilo jambo kwake ni jepesi. Ndugu yangu, kwa kile ambacho leo nilichojaliwa nitakuja kukufundisha, lakini niwaambie kama wewe utakuwa ni mara yako ya kwanza, hii ni Nadua Online TV na mimi ni Mwalimu Libuka. Tunakwenda kufundishana maajabu mbalimbali ya khawasi katika sura mbalimbali za Qur'ani, lakini baadhi ya mitishamba hapo nasoma tarasimu na mambo mengine ambayo ili wewe na mimi tuweze kufanikisha kwa vile ambavyo tulivyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutakuja kuzungumza surati Asri. Sura hii ina yani, wal asri innal insana lafi khusri, sura ambayo yenye maajabu na yenye miujiza mbalimbali. Ni miongoni mwa sura ambazo zile sura za kheri, lakini wengi tunapenda kuzitumia hii sura kwenye maradhi mbalimbali, kutibu magonjwa na mambo mengine. Wengine wanatumia kutibu hata dawa nani masuala ya vidonda vya tumbo, wengine wanatumia kutibu tumbo, wengine wanatumia katika mambo mbalimbali kwenye macho na uma macho na mambo mengine ambao sehemu ambao tofauti tofauti. Ni sura ambayo yenyewe kuna mambo mengi, lakini sisi leo tutadili zaidi na kujigea kinga ya sehemu kama nyumba ama biashara ama ofisi yako na sehemu nyingine kama hiyo, kwa sababu watu wengi ambao wanafanya kazi, lakini wapo viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewagea hasadi katika miili yao, hata ufanyaje. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwa kutuona sisi waja wake, wapo wengine watakuwa wapo wadhaifu, akasema kul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi. Sasa zile watu ambao wanapenda kuwagea watu matatizo au shari mbalimbali, ndo akatugea aina mbalimbali za wanachuoni waweze kutufundisha. Na Mtume ametuambia wanachuoni kazi zao ni warathatul ilmu hawa. Sasa wamerithi elimu, lakini vile vile kazi zao kutufundisha sisi elimu. Kwa hiyo mimi na wewe nikwambie ni nini, kwamba unawezaje kufanya kinga. Kwanza chukua chungu, so sawa, ama kipande cha chungu, uvipate chungu chenyewe, lakini kiwe kimeshatumika. Uandike hiyo Suratul Asri mwanzo mwisho mara 4. So lakini ukiandika mfano kama chungu chako kama hicho, ukiandika bismillahir rahmanir rahim wal asri innal insana fi khusr alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri, unaiandika yote, unaweka simu moja, lakini uandike mara 4. Kwa mfano kama una shamba lako kama hili, basi weka chimbia huku, weka nia yako, weka chimbia, weka nia yako, chimbia, weka nia, chimbia, weka nia, utaifukia vile vyote. Lakini wakati unafukia uwe ni usiku, na inapendeza wakati unaenda kufanya jukumu lako, hata kama unaona na mtu njiani, basi usiongee naye, na hata kama kipindi unafanya ile jukumu lako, basi usizungumze na mtu wote mpaka umalize kufanya kile ambacho unakusudia. Kwa hiyo kama una shamba lako labda unalima, unahangaika, mazao hayapatikani, so sawa, au wachawi wanakufanyia uadui, wanachukuliwa na mambo mengine ambayo yanafanana na hayo. Sasa una watu wengine unakuta mtu labda kipindi cha korosho, maana sisi kule watu wa kusini, unakuta kushangaa mtu korosho zimetoa majani vizuri, zimeweka maua vizuri, zimeanza vizuri. After time unakuta zinaanguka mabovu mengi. Unashangaa shamba la kutoa labda gunia 8, unashangaa umetoa moja. Ingawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mukaddarani katika fi arzaki, lakini baadhi ya mambo tunafanyiana hapa duniani ni mtihani. Ndio maana wanachuoni mbalimbali wamekwenda kutufundisha sisi vipi na vipi tufanye ili tuweze kujisaidia sisi wenyewe ama kuokoka na hii mitihani. Kwa hiyo mimi nikwambie hiyo ni miongoni. Lakini ukitaka kutibu nguvu za kiume ama kutibu vidonda vya tumbo, cha kwanza unatakiwa utafute mahindi. Sasa tafuta mahindi ya mabichi kabisa, uyakamue upate urojo maalum, ama utengeneze juisi ya mahindi. Kisha andika hii sura mara 7, utayayusha kwenye maji ya mvua, yale maji yote utatenganisha kwenye mahindi, mpe mtu mwenye maradhi ya vidonda vya tumbo. Hiyo sura Asri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuja kumuona kwenye vigonjwa vidonda vya tumbo ama nguvu za kiume. Yenyewe ni dawa mjarabu sana ambayo unaweza kwenda kujitibia pasina shaka yoyote. Lakini kwa mtu mwenye maradhi tu ya tumbo, mwandikie tu mara 3, awe Kunywa asubuhi kabla ya kufanya kitu chochote. Hata kama wale wanawake ambao wenye ujauzito ama wapo kwenye siku zao, hali ya kuwa ule ujauzito unakuta tumbo mtu anahangaika mpaka anajua kabisa hii mimba inatoka. Kwa hiyo hii njia ukiifanya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mambo yatakwenda kuwa mazuri bila shaka yoyote. Lakini kuna wakati ambao wanakwambia mtu mwenye vidole tumbo ambao huo ugonjwa unaweza unawezekana usijue, basi iandike hii sura mara 21 mpe anywe. Ama la ukishindwa andike herufi ha ha ha, yani alifu b t c jim inayokuja ile ha, wengine mnaita he. Ile herufi uandike mara 700 mtu mwenye vidole tumbo ama vidonda vya tumbo ama vijiwe vya tumbo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu mwenye maradhi hayo anakuwa ameshanielewa, au watu walipitia biolojiko. Kwa hiyo utakuta mambo maradhi kama haya utakuwa ukimpa mtu huyu basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utashangaa maradhi yale yameondoka pasina shaka yeyote. Ndugu zangu, tusikose vitabu mbalimbali vya Mwalimu Libuka na kuweza kujiunga katika grupu lake la Mwalimu Libuka kwa kutuma tu neno niunge kuna namba zangu za simu 0655955594. Lakini unaweza ukavipata hivi vitabu popote ulipo duniani, popote ulipo duniani. Kwa hiyo ambao unataka kusoma mambo mengi, ujiongezee mambo mengi na upate siri ambazo zile haziwezi kuziandika katika vitabu mbalimbali, basi jichukue hivyo vitabu kwa ajili yake, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kujifundisha mambo mazito pasina shaka yeyote. Lakini ndugu zangu niwaambie kwa nyinyi ambao bado mtu mpaka leo anasema mimi nitasubiria tu na dua, nitasubiria tu na dua. Ndugu zangu, yako mambo yatakupita. Uamini usiamini, yako mambo yatakupita. Mimi hapa naweza nikakuta nazungumza sura fulani 3 4 5, lakini sio kitabu. Kitabu kina mambo mengi. Kuna sababu nyingine unaweza kushangaa labda uweze ukatengeneza tarasimu yenye aksamu. Sawa sawa. Ukiwa unajua mambo ya aksamu ya nini utakuja kunielewa. Uweze kuwafundisha tinadu hapa tarasimu hii iandike saa fulani. Kaisomee hasamu fulani. Sasa hiyo hasamu mimi nitaiandika wapi? Sawa sawa. Kwa hiyo lazima tuangalie vile vitu ambavyo havina shida ama vitu ambavyo visivyokuwa na shaka, ili mradi tuweze kuweza kugaia. Kwa hiyo ndani ya vitabu utakwenda kujifundisha mambo mengi tena vizuri pasina shaka yoyote. Ingawa mimi kila ninachokifundisha kiko sahihi hapana shaka yoyote, kwa sababu ninachokiogopa kuwafundisha watu mambo ambayo sio kwa sahihi, kwa sababu kila jambo wa kulli bini'imati, kila neema unayojua unakwenda kuulizwa. Sawa, wewe umefundishwa, umefundisha wenzako, wewe umejua kitu hichi, umefanya hivi, wewe uliongea, umeongea ukweli na mambo kama hayo. Kwa hiyo vitabu hivi vinane unaweza kuvipata kwa 150,000 pale Mbagala za KM. Lakini kwa wale ambao upo mkoani unaweza kutumia kwa basi insha Allah. Lakini kwa nyinyi ambao mpo nje na hawezi kuja mabasi, unaweza kutumia kwa njia ya PDF bila shaka yeyote. Ndugu zangu, tuzidi kuombeana kheri, tuzidi kutakiana kheri, lakini tusiwe na ile hali kwamba fulani anashindana na fulani. Kwenye maisha hautakiwi kushindana, unatakiwa kuhangaika. Ndio maana wanasema wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa, mtu mwenye uwezo wa kushindana kweli au mwenye nguvu ni yule ambaye anajichunga akili yake na matamanio. Sio kila kitu unakihangaikia tu utakuja kufeli. Afa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.